Watazamaji wa KTV TZ Online, ni mwendelezo wa taarifa kutoka hapa KTV TZ Online, ambapo leo kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Hassan Nasir Ali akizungumza na waandishi wa habari. Kamanda Nasir amezungumzia matukio mbalimbali yaliyotokea kwa wiki nzima ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwemo tukio la kupotea na kuonekana kwa masheikh watatu katika mazingira ya kutatanisha.
Kuna taarifa kwamba kulikuwa na watu hawaonekani mashehe. Taarifa hizo ziliripotiwa katika vituo vyetu vya polisi na waripoti walikuja wakaandika taarifa na mafaili yakafunguliwa. Tunaweza kuulizwa kwa nini hamjawakamata? Ni kwamba sisi mtu anapopotea hatupekui kila nyumba ya mji huu. Tunachofanya ni kutafuta watu wetu wa intelligence na watu wa CID kutafuta information na wananchi wengine ambao wanatusaidia information kila siku. Leo hii naambiwa watu washakuweko mtaani na tumeona katika mitandao inasemwa kwamba wako mitaani. Tunachofanya sisi hapa tumie nafasi kuambia wale waliokuja kuripoti kwamba watu walipotea. Sasa waje watuambie watu wameonekana ili tupate nafasi kuwahoji hao watu wenyewe, mlikuwa wapi? Maana sasa hivi kuna maneno walikuwa katika mikono ya watu wasiojulikana. Mimi nikiwa kamanda wa mkoa wa Mjini Magharibi nasema hakuna mtu asijulikana hapa. Watu wote na taasisi zao wanafahamika. Kama mtu alikamatwa kihalali basi aseme.
Kwa upande wa operesheni za kupambana na madawa ya kulevya, Kamanda Nasir amesema wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa kadhaa wa usambazaji wa madawa ya kulevya katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi.
Tarehe mosi mwezi wa 3 tulifanya operation katika kituo cha polisi hichi cha Madema. Tulimkamata Ramadhan Khamis Juma ana miaka 27, mshirazi wa Fuoni, akiwa na kete 12 zinazosadikiwa kuwa ni madawa ya kulevya. Hatua zinachukuliwa. Tarehe mosi tena hiyo hiyo Madema hao hao kwa upande wa pili walimkamata Mohamed Abdalla akiwa na kete 9 za madawa ya kulevya. Wakiwa wanaendelea na operation hii walimkamata pia Ali Saidi Ali miaka 38 akiwa na nyongo 110 za madawa ya kulevya.
Akizungumzia suala la usalama barabarani, Kamanda Nasir amesema jumla ya ajali 6 zimetokea, ambazo 3 kati ya hizo zimesababisha vifo na chanzo hasa ikiwa ni mwendo kasi barabarani.
Ya kwanza ilitokea tarehe 25 mwezi wa pili saa 10 huko Kihinani, ambapo gari iliacha njia na kugonga nyumba pamoja na watu walikuwa wamekaa nje ya nyumba hiyo. Tarehe 2 mwezi wa 3 saa 4 za usiku huko Migombani imetokea ajali, gari kuacha njia. Maelezo ni kwamba dereva wa gari namba Z508 EK private ilikuwa ikiendeshwa na Yusuf Abdalla Jusa miaka 19, Kumbaro wa Michenzani, akiwa amempakia Hubert Yusuf Alfani miaka 19 Al-Mukhairi wa Michenzani, akitokea upande wa Mazini kuelekea Kilimani. Kufika Migombani gari ilimshinda ikaacha njia na gari hiyo iligonga mti na yule dereva aliumia vibaya sana na kupelekea kifo chake usiku huo, na yule aliyempakia alipata majeraha na ametibiwa. Hali yake haikuwa mbaya. Na ajali nyingine ya tatu imetokea tarehe 4 mwezi wa 3 saa 3:30 usiku huko Fuoni polisi. Gari imemgonga mpanda baskeli. Ilikuwa ni kwamba dereva wa gari yenye namba Z906 CU ya private ilikuwa inaendeshwa na Ahmed Khamisi Ali miaka 51, mshirazi wa Jumbi, aliyekuwa akitokea Fuoni maili 5 kuelekea Jumbi. Kufika Fuoni polisi alimgonga mpanda baskeli aitwaye Ame Isa Omar na miaka 45 wa Fuoni, alikuwa akitokea upande huo huo, maana alikuwa anaenda upande mmoja. Katika ajali hiyo mpanda baskeli alipata maumivu makali mwilini na amefariki dunia.
Watazamaji wa KTV TZ Online, ili uendelee kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu KTV TZ Online, pia kutufuatilia kupitia Facebook page yetu KTV TZ Online na Instagram page KTV TZ. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.